Hii hapa ndiyo historia ya marais wanne wa Marekani waliokataa kuhudhuria hafla ya warithi wao. Kuna marais wengine wote wa Marekani waliowahi kukataa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa warithi wao. Kyata Online leo tutakuletea historia ya marais hao ambao walikataa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa warithi wao. Kwa kawaida, unapofikia muda wa rais mteule kuingia madarakani nchini Marekani, rais wa zamani hutakiwa kuongozana naye hadi ikulu ya White House na kumkabidhi mrithi wake madaraka rasmi baada ya kuapishwa kwenye hafla inayoandaliwa. Hii ndiyo desturi inapaswa kufuatwa na marais wote kwa mujibu wa misingi ya Marekani. Sasa kama ulikuwa ufahamu, kuna marais wanne waliokiuka utaratibu huu na kukataa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa warithi wao. Marais hao tutamtaja mmoja baada ya mwingine. Kutokana na marais hao kukiuka utaratibu huu, waliwafanya warithi wao wawe maarufu Marekani na kuzungumziwa zaidi ulimwenguni. Leo hii rais aliyopo madarakani ambaye tayari ameshindwa katika uchaguzi ameshikilia msimamo wake wa kutotaka kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa mrithi wake ambaye tayari ametangazwa kushinda katika uchaguzi. Je, rais aliyopo madarakani kwa sasa atakataa kuhudhuria na ampe umaarufu zaidi ulimwenguni rais ambaye ametangazwa kushinda, au atabadili msimamo wake na kuhudhuria hafla ili amnyime rais huyo maarufu? Haya yote tutayajua muda ufikapo. Kama alivyosema mfalme wa reggae Bob Marley, time will tell. Hii hapa ndiyo historia ya marais wanne wa Marekani waliokataa kuhudhuria hafla ya warithi wao. Kwanza tunaweza kumzungumzia John Adams mnamo mwaka 1801. Huyo alikuwa rais wa pili wa Marekani aliyekataa kuhudhuria hafla ya mrithi wake, rais wa tatu Thomas Jefferson. Adams alirauka mapema majira ya alfajiri mnamo tarehe 4 mwezi Machi mwaka 1801, ambayo ilikuwa siku ya hafla ya kumwapisha Jefferson, na akaondoka zake Ikulu. Hata hivyo, inasemekana kwamba Adams hakutumiwa mwaliko rasmi wa hafla hiyo kulingana na taarifa zilizotolewa na White House Historical Association. Kuna uwezekano pia Adams aliamua kuchukua hatua hiyo ili kuepukana na uchochezi wa aina yoyote baina ya vyama vya kisiasa ambavyo vilikuwa na upinzani mkubwa kwa wakati huo. Rais mwingine tunaweza kumzungumzia ni John Quincy Adams mnamo mwaka 1829. Rais huyo alikuwa ni mwanawe John Adams na alikataa kuhudhuria hafla ya mrithi wake Andrew Jackson ambaye aliwahi kumshinda hapo awali kwenye uchaguzi wa urais uliofanyika mnamo mwaka 1824. Jackson alishinda uchaguzi tena mwaka 1828 na kusababisha Adams afuate nyayo za baba yake na kuondoka ikulu mapema kabla ya hafla ya kuapishwa kwa mrithi wake Jackson. Rais mwingine ni Martin Van Buren mnamo mwaka 1841. Van Buren alikataa kuhudhuria kabisa hafla ya kuapishwa kwa mrithi wake William Henry Harrison, ingawa sababu haikujulikana kwa kuwa viongozi hao wawili walikuwa ni marafiki wa karibu. Van Buren na Harrison walikutana katika ikulu mara mbili katika muda wa siku za kuongoza hadi wakati wa hafla ya kuapishwa. Van Buren hakuhudhuria hafla hiyo na badala yake alihudhuria kwenye mwaliko wa chakula cha jioni, kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na chanzo cha White House Historical Association. Andrew Johnson mnamo mwaka 1869. Johnson naye ndiye rais wa mwisho wa Marekani kuwahi kukataa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa mrithi wake ambaye alikuwa ni Ulysses S. Grant. Johnson alikuwa mwanachama wa Democratic kutoka katika jimbo la Tennessee aliyeingia madarakani baada ya mauaji ya rais wa Republican Abraham Lincoln mnamo mwaka 1865. Grant na Johnson walikuwa viongozi wenye uhusiano wa utata sana na inasemekana kuwa hawakuwahi kupanda gari hata mara moja au kukaa sehemu moja kwa kipindi hicho. Johnson alikuwa na nia ya kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa mrithi wake hapo awali, lakini tarehe ilipowadia akabadili maamuzi yake na kukataa kuhudhuria hafla hiyo. Alibaki ofisini na kutia saini ya mikataba ya mwisho kabla ya kuondoka Ikulu. Je, Johnson ndiye ambaye atakayesalia kuwa rais wa mwisho hadi leo kukataa kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa mrithi wake? Kyata Online unaweza kudondosha komenti yako. Subscribe chaneli yetu, tuna mengi ya kukuletea.